Kulala kuchoka.
Kuchoka.
Sasa huko kulala nako kuna kuchoka kweli?
Bwana ujue kwa kulala kwa chokesha. Kulala vibaya. Bake Bokole.
Niambie mke wangu.
Nilikuwa nakwambia hivi mume wangu. Unajua leo ama kesho Maua huenda akaingia.
Kwa hivyo anaingia kesho ama leo?
Leo au kesho Maua atakuja, maanake sasa wameshamaliza masomo.
Hakuna shida, hakuna shida kabisa. Sana kuja nyumbani.
Sasa ndio aje nyumbani. Sasa nilikuwa nataka kuuliza mume wangu umejipangaje na mtoto vile amemaliza masomo?
Mimi kama kutakuwa hakuna kitu huko, tuta nani, kuna Hustler Funds unajua.
Sasa mambo ya Hustler Funds mume wangu hana
Hizo ni pesa za kusaidia kwa muda mfupi, sio kwamba eti ni pesa za nini.
Sasa mume wangu wewe ulikuwa na Sasa mume wangu wewe ilikuwa ni mambo ya kwamba hayo ulikuwa ni ujipange au ulikuwa ni mambo na kwamba mpaka mikopo kwa Ruto?
Si tutalipa. Basi tuachane na hiyo, tutalipa ama hatutalipa.
Tumefika ndo pale.
Oh, ndio hapa ndipo.
Mama.
Marahaba mwanangu.
Nakumisi
Asante mwanangu. Marahaba.
Ya, na mgeni.
Karibuni.
Marahaba, mwendeleaje?
Maua. Haya, karibuni.
Karibuni. Angalia viti huko kama kuna viti.
Na huyu nani huyu?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mwaliwani.
Huyu anaitwa Mwaliwani.
Hapana mama, nitakuja baadaye.
Maua, weka begi ndani niletee kitu mwenzako akae.
Mama,
Karibu kae. Mama, kaa hata hapa.
Karibuni.
Tumeshakaribia. Mama, Bokole na Kitani wako wapi?
Naam. Wametoka kidogo tafuta hali za maisha kidogo. Lakini muda si mrefu utarudi.
Ni sawa, nasubiri.
Mke wangu, utaongea na hawa watoto mpaka saa ngapi? Maanake hujui wa mahali walikotoka wamekula nini. Afadhali uingie hapo nyumbani uangalie cha mchana kwanza, basi wangoje hiyo nani jioni. Lakini ukienda hivyo ukiangalia, shika hii simu yangu niekee hapo kwa chaji, maanake hiyo ni sola na hii jua linaenda.
Sawa, nimekusikia. Wacha niangalie basi cha.
Haya.
Wacha niangalie kitu kidogo.
Haya.
Mama, niko ndani kidogo.
Sawa.
Kidogo.
Kitani. Kitani. Kitani kakangu, toka nilipokuitia.
Maua.
Ndio mimi. Poa. Inaonekana unapenda sana kulima. Hujaacha mambo yako ya ukulima.
Dadangu, kwanza acha nikuweke wazi. Unajua shambani ndiko kunakotoa 100% ya chakula. Sasa kwa hiyo chakula chote kinatoka shambani. Na mimi naonelea tu wakati wote niwe shambani.
Ni sawa, hata hivyo nimekuja kusaidia, yaani tulime wote.
Usijali, ila naona umekuja na mgeni hapa.
Ni rafiki yangu.
Na anaitwa nani?
Kitani.
Jamani, huku kulima ndipo za nini mimi?
Nakutuma. Tuma kwa mjombako ila usichelewe. Nenda umwambie akuangalie kukule mzuri mwenye afadhali afadhali uniletee.
Mama, unataka kusema unamchinjia kuku mgeni?
Ndio. Hapana mwanangu. Sio mgeni tu. Hata dadako pia ametoka mbali na ni muda mrefu.
Sawa mama, acha niwahi.
Sawa mwanangu. Ila usichelewe.
Kwani wapika na nini?
Napika na hizi unazoziona.
Kwa hiyo hizi ndio kuni.
Ah, dada Maua, ungemwacha mgeni akapika.
Hujaacha mambo yako.
Ah, unajua nini dada? Mgeni njoo mwenyeji apone.
Unataka kusema mi sio mgeni hapa? Mgeni ni huyu.
Hapana Maua, mimi sioni poa ukipika kila siku.
Acha Maua, nitapika. Hata mimi natamani sana kupika, kwa hiyo niache nipike.
Ah, si ni leo tu.
Nitakupiga wewe.
Kaka bana, mimi naona hapa kuna jua, si tusimame kidogo kwenye baridi. Ehe, niambie, mbona una raha sana leo?
Ah, unajua kama mkubwa wangu na hata katika maisha, kiongozi wetu yule rais naye pia ana viongozi wake. Pana makamo, kuna wabunge, na wanapokuwa kitu kimoja, nchi nayo inaongozwa vizuri.
Unajaribu kumaanisha nini haswa?
Unajua siku zote kwenye muungano huwa kuna mafanikio. Si unamuona Mwaliwani rafiki yake dada yule? Mi nahitaji ushauri unisaidie. Yule nikimwangalia hivi anastahika kabisa, anakuwa pale nyumbani. Anajua kuosha vyombo, kufua na hata kupika pia. Ule mchuzi wa tumbukia unavounywa unatokwa na machozi. Viodohodo vya kiamsha kinywa kama vile sintate, pembe tatu, kaimati na hata tabasamu anavyocheka na mama kama mama yake.
Sikia mdogo wangu, mimi hapo mimi sina ushauri. Alafu wewe bado ni mdogo, mambo hayo kakwambia nani? Yule ni mkubwa wako.
Kaka, kuna vipengele vitatu mtu anafaa kujua. Kuna kuzaliwa, kuoa, na hata kufa pia ni lazima. Sasa mimi nishamaliza yangu ya kwanza.
Sasa naona wewe ushaanza kujichanganya. Sasa sikiza, niacha nielekee kwenye mizunguko yangu, tutakuja tuongee baadaye.
Unajua wewe kaka una mke na uko na mtoto. Sasa inastahili uniambie maneno ya ufasaha ili nikuelewe.
Sikiza, yule ni sehemu zetu sisi. Wewe ngojea miaka 10 ijayo.
Miaka 10?
Nakusikia mwanangu.
Baba, baba. Baba, acha niende baba.
Kidogo, hebu kaa hapa mwanzo. Kaa hapa. Mwanangu, furaha yako ndio furaha yangu mimi hapa. Unapokuwa wasiwasi kunielezea, basi wanieka mimi kwa giza nisielewe kitu. Nyinyi vijana hamfahamu kuwa hata sisi tulikuwa kama nyinyi. Hicho kitu chenye ulikuwa wataka kunielezea mimi nishakijua. Mgeni ndio anayekusumbua.
Ah, baba. Baba bwana.
Ngoja.
Usijali kwa hilo, hata mimi naliona jambo zuri pia. Sioni shida, umeshakuwa mwanangu.
Ah, baba, acha niende baba. Baba, acha mimi niende.
Ondoa shaka kwa hilo mwanangu. Mwanangu ushakuwa. Mambo madogo hayo. Ah, mambo madogo.
Ah, karibu. Nimekuja kwa masaa mazuri kweli, yaani utalima leo.
Mimi ni mzoefu wa kushika jembe na kulima, so huwa nalima.
Ah, karibu basi.
Asante.
Nahisi kama nimekukosea sana.
Kivipi?
Kumlazimisha dada kutopika. Nahisi kama nimekukosea.
Kitani ni kitu cha kawaida, alafu wewe ni mcheshi, umefanya nikuzoee huku kwenu. Pia una ujasiri wa kufanya kitu. Kulima ndiko kunakochukua muda wako wote.
Kweli kabisa, ila tunaongea wote alafu sija kufahamu.
Naitwa Mwaliwani.
Jina lako zuri kama we mwenyewe.
Asante.
Alafu mlipatanaje yani na dadangu?
Yule ni wifi yangu, ni rafiki yangu.
Mambo mwandani wangu.
Poa. Vipi za kupotea, hauonekani?
Nimerudi.
Nakuona.
Nimetumwa kwa haraka. Sasa tukizidi kuongea muda nao unaenda.
Ah, Maua, mbona sikuelewi?
Tutaongea siku Siku nyingine shoga yangu.
Ngoja ngoja. Oh, sawa. Fanya hivi. Salimia Kitani.
Usijali shosti.
Kitani. Kitani. Kitani.
Naam mama.
Kidogo. Haya, wakungua nini hapa? Keti hapa. Unafikiria nini mpaka unajikuta uko kwenye hali hiyo? Wajua siku hizi ushaanza kubadilika.
Ah, mama, kwanza acha nikutoe hofu. Mimi hapa sina kitu chochote ninachofikiria na nimekungwaa tu.
Wanificha? Wanificha?
Sasa mama, nikwambie lipi tena? Kwanza Mwaliwani yuko wapi?
Muulize Maua huko. Muulize huyo hapo.
Ametoka. Alafu mbona unamhitaji? Ana nini?
Alafu wewe usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Si umeanza eh?
Oe, si unanijua?
Kwanza nini? Ha? Hebu acheni hizo mambo zenu za ujinga. Mwakusanya nini hapa? Waangalie vile. Naona uko na ugomvi hapa. Eh? Mwanangu Kitani. Au ushaanza kuvutiwa na Mwaliwani? Ha? Na wewe kinachokuchekesha ni kipi? Si ni furaha pia.
Eh? Mwaliwani ashachukuliwa na mwenyewe. Upo baba.
Wewe wacha mdomo hapa.
Ah, Wapigwa hapo tukiona.
Huu ni mchezo mdogo tu kwangu.
Utakuja draft bana, pole pole.
Kula mbili hapo.
Kula kula.
Hapa enda wapi huko?
Wao wanafanya kama honi.
Cheza babu, cheza au kete.
Hakuna babu hapa, yote vijana.
Draft la juzi.
Vijana walitolewa hapa.
Umeona nini? So onyesho, angalia sasa. Tulieni, nakomoa sasa hivi.
Cheza cheza.
Muonyeshe kama vile
Nakuaminia, nakuaminia.
Kula hiyo, kula hiyo, kula hiyo.
Hii hapa mchezo na ujua
Hujui kitu wewe.
Mbili, angalia.
Cheza cheza
Wewe wewe.
Huyu jamaa hanifungi namfunga lesu.
Ona ni bingwa wewe.
Nakufunga lesu.
Twende twende.
Twende.
Nini yule wa jana vipi? Angalia.
Mle mbili hizo.
Oni,
Angalia jamaa amezoea huyo.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Angalia, angalia.
Shida iko shida hujui.
Haya hiyo. Lesi mimi waambia mimi nampiga lesi huyu.
Hawezi kunifunga huyu.
Haya.
Muonyeshe huyo.
Mbona jifanya bingwa wewe? Bingwa. Mbona umenyamaza hivyo?
Wote watoto.
Jamani, wala
Pige mbili huyo.
Mimi mmeketi hapa. Alafu mnaniacha mimi peke yangu. Kazi yako tumekaa tu hapo. Muone vile.
Leta vikombe vinne vya kahawa huko.
Hebu enda kapeleka chakula huko.
Bro, mbona nakuona umekimya sana? Tatizo nini?
Bana, mimi niko na tatizo.
Tatizo gani?
Kwani hujui matatizo ya vijana vijijini kwetu hapa? Tatizo ni pesa.
Ah, pesa tu. Ah, kwa hiyo wasumbuliwa na pesa bro.
Tatizo si pesa.
Cheza cheza.
MWALIWANI ndio tatizo.
MWALIWANI?
Yeah, MWALIWANI ndio tatizo.
Alafu sisi vijana tuko na tamaa sana. Lakini si MWALIWANI anakaa kwenu, tatizo liko wapi hapo?
Bwana yule msichana nimetokea kumpenda. Ninavyosema hapa Tulia, sioni mbele wala nyuma.
Ampe hapa.
Lakini dadako yule msichana Kama vipi wewe unarusha mchongo kwa dadako, anakufanyizia, unajua mambo yanakuwa rahisi pale.
Malizie hizo tatu hapo. Jamaa anza kunyeshea nini?
Game imekuwa ngumu.
Tatizo ni kuwa dadangu hatuelewani.
Vitafunio bana, sisi tunanywa kahawa tayari. Tuwalaibisha koo.
Wewe niletee sambusa moja huko. Kuna vitu vya mkopo.
Tena mlipe pesa za kutosha.
Pesa ziko mama,
shida
Wewe hata usisumbuke, pesa iko bana.
Kule hapo.
Kitani. Ngoja nikwambie.
Mbili mbili hizo.
Mimi naona unaingia kwenye hatari.
Kivipi Beni?
Mbili hizo.
Wewe
Cheza cheza bana.
MWALIWANI mke wa kakako yule.
Ah, nasi je mambo ya mapenzi huyu.
Cheza cheza.
Mke wa kakangu? Wewe sasa umeanza kwa chizi. Yaani hujui kuwa kakangu yuko na mke?
Chizi tena. Alikuwa hajui kwani?
Yaani
sasa sikia nikwambie Beni, huo ni upofukaji wa macho.
Hebu sikia. Kitani. Tafadhali. Unajua mtuambiane ule ukweli.
Ndio hivyo, zote ni wanaume bana, nini tufichane?
Mimi najua kabisa unaingia kwenye hatari. Na ile hatari mimi sitaki uingie. Kwa sababu gani? Wewe usinifanye mimi kipofu nisijue matendo yanayofanyika hapa mtaani. Usinifanye mimi kiziwi nisisikie kinachoendelea hapa mtaani. MWALIWANI yule na Bokole mimi nishawakuta njiani hivi na macho yangu. Anachomfanyia MWALIWANI Bokole.
Kwani nani
Cha kushangaza kabisa, yani mimi kabisa mimi cha
Hivi anachosema ni kweli?
Ni kweli mimi pia
Kiukweli lisemwalo lipo na kama halipo
Au jamaa tucheze akili huyu.
jua liko na chembe chembe za kutokea.
Imekuwa ngumu kwake sasa hivi.
Pesa zangu kabisa jamani.
Ah, wewe subiri. Ah, huyu unaona atasumbua sana.
Nitakulipa dada.
Ona.
Nani?
Oi, anawalipia.
Kwani?
Ah, vipi wewe? Pesa kidogo tu.
Ngojeni kidogo. Kitani. Labda nisikufiche. Bokole yule mke basi ni wake. Umenipata? Alafu mimi nilipomuona yule Bokole na yule Mwaliwani alikuwa ameshamwekea mikono hivi. Bana karibu naye hivi.
Ah bana. Ah basi hapo.
Babu wewe hapo hamna kitu.
Yule anasumbuliwa na mapenzi yule.
Ako na ugonjwa wa mapenzi.
Hamna kitu.
Ako na ugonjwa wa mapenzi. Malavidavi. Malavidavi
Jamani. Tuachane nayo tupate haya. Tumwage rasi.
Wewe change yangu. Alafu wewe change yangu.
Unajua mimi hapo nilikuwa nataka kuvunja draft na yeye hapo.
Sikilizeni niwaambie kitu. Unajua vijana, sisi vijana kuna changamoto nyingi sana huwa zinatukumba. Sasa kama vijana yani hawa wanawake hawa ni madhaifu sana hawa wanawake. Sasa hii tuwajulie hawa.
Ndio hivyo.
Wanaweza kufanya wakosana na wazazi wako bure.
Ona mimi wakunganisha ni mabrothers na wote washapenda.
Beni.
Wewe change yangu wewe ita.
Wewe pesa imeenda sawa hapa, hakuna change.
Beni, hayakuhusu yale. Yale ni mambo ya familia.
Ah, lazima waambie ukweli nawe.
Lazima
Hata
Anamtetea, anamtetea jamani.
Sio kumtetea, hata kama uliwaona. Kumbuka kuwa anampenda na umesema kuwa Bokole naye anampenda.
Hayawezi kuharibika tukiona. Lazima ambiwe bana.
Akupendee bwana hakufichi. Alafu unajua huyu rafiki yetu tumeshatoka mbali.
Sasa nini aharibikiwe hivyo na mwenye kufanya kitendo ni brother yake. Tenda vipi?
Wakiona si shauri zao.
Hata kusema hivyo mambo mengine hafai wewe utilie mkondo pale.
Basi sawa, tuendeleeni.
Kifupi tumwachie Mungu tu.
Basi yameshaisha. Ila si
lakini ushapigwa.
Sasa unaenda
Nampea pesa hizi.
Nimewambia mimi hawezi huyu.
Ah, bye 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 bye.
Mwingine Mwingine nani?
Mlango.
Jamaa, niachane na harakati zangu bana.
Yaani hapa nishajua ukweli. Na twende moja kwa moja.
Twende wapi?
Mguu neno, mguu wazo. Mguu wazo, mguu neno. Mguu neno, mguu wazo. Hivi wewe pale kwa Mwaliwani unafuata nini?
Hilo ni swali.
Lipe jina.
Mimi nimeona pengine umenitia mambo ya maana. Umeona ile sio upuzi tu hapa.
Huu ni upuzi? Kaka usinichukulie mzaha. Hili litakuja kuathiri mwenyewe. Hivi kaka we ni mtu mzima, yule atakufaidisha na nini? Isitoshe una mke na mtoto. Sasa yule atakufaidisha na nini? Si unavunja ndoa yako bure? Yule ni wa kutuachia sisi.
Umemaliza? Sasa we ningojee hapa tena miaka miwili.
Sasa kaka waenda wapi? Kaka.
Toka hapo nifagie. Sitoki. We toka. Kama una kazi ndio katoe vyombo uoshe. Wewe nitakupiga leo.
Usinyote na ufagio.
Nitakuota mako.
Nikwambia usinyote na ufagio, usikia wewe. Nitakupiga makofi.
Piga, piga uone. Baba! Sona na Hamisa wanapigana. Baba, wanapigana. Wanapigana. Wanapigana.
Nini wanangu? Kuna nini tena? Kwani mmetoka? Kuna nini wanangu? Hebu toka.
Huyu hapa.
Hebu subiri. Mzee akiingia nyumbani inatakana nyote mtulie. Haya, kumetokea nini hapa?
Sio stara hapa, kila siku oshi vyombo, mimi peke yangu ndo naosha vyombo, alafu hataki kuosha vyombo hapa.
Nimwambia mimi naumwa na mwili, hakuniambia sijui.
Umeniambia saa ngapi?
Hebu sikilizeni.
Kwanza yule mvivu ni nani hapa?
Ni Stara.
Nimesikia kwamba ni
Baba, sasa ndo asikii huyo.
yupi huyu? Mimi namjua kutoka zamani, nikiwa ni shina.
Leo Stara. Baba unampendelea sana huyu. Stara ndo mvivu kabisa huyo.
Mimi siwapendelei.
Uliniona nawe nisije nikakupiga makofi hapa.
Unampendelea. Wewe ndo mvivu.
Sikilizeni, sikilizeni watoto wangu.
Mpige uone wewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda msikitini. Sasa nilikuwa maandikisha msikitini, watoto huko wanataka kwenda funzo. Mimi sasa nitaenda funzo nyinyi ama nitakuja piga kelele huko?
Ongea, nitaja kumuua baba huyu.
Ongea wewe, nitaje kukua wewe.
Hebu sikilizeni. Mimi sitaki ugomvi hapa. Sitaki ugomvi kabisa. Mimi nataka kuanzia sasa hivi ule mwenye ambaye alikuwa anafagia hapa ni nani? Nimuone.
Si huyu hapa.
Na ule ambaye alikuwa anaosha.
Nani? Kisha usiniote, cheki ile sura.
Lako.
Lako, mwangalie.
Wewe ina maana wewe ndio husikii. Kwa sababu mbona unamgombeza hivi mkubwa wako?
Sisikii ni huyu ambaye asikia hapa.
Unajua kama mkubwa wako huyu, unajua kama anaweza kukupiga huyu.
Mkubwa wangu.
Inahitaji mpendane. Sababu kama hamtapendana nyinyi, sisi mimi nitakuwa wapi? Uenda wapi? Uenda wapi mtoto wangu? Mimi naongea huku wewe unaingia. Sasa utaelewa vipi? Watoto wengine bana kama vile wafanya kokoti. Nenda ndani ukatulie huko. Hapa. Hebu nenda huko. Shida tu kila utakapokucha. Sasa hivi mjomba.
Salama tu, twamshukuru Maulana.
Salama. Mjomba, afadhali mmekuja. Ugomvi na nyinyi mjomba?
Hapana mjomba.
Ama mama yenu aliwaambia mimi ni mbaya?
Hapana mjomba.
Mimi mchawi?
Hapana mjomba, umefikia wapi mjomba?
Sasa mjomba, ni wa kunifanyia siri mimi nisijue kinachoendelea?
Hapo sija kuelewa. Kinachokuweka bila raha mjomba ni nini?
Mjomba, ulioa. Na hata kama ulioa, unafaa kunipa habari na nikajua. Wakati ya posa na hata mambo mengine kama vile sherehe. Mnakaa na mama yenu huko. Nitamtafuta nimsemeshe. Kwa huba anayofanya sio vizuri.
Mjomba, kusema ule ukweli hapo unanionea.
Ha? Mimi nikuonea wewe? Huoni? Huoni?
Hicho kitu sijafanya. Na hata kama ningefanya, ni kwanza nikujulishe mjomba. Wewe ni mjomba wangu na una haki ya kujua kila kitu husika. Kwanza acha nikutoe wasiwasi. Yule msichana ni mke wa kaka Bokole mdogo. Sasa alikuja pale ili awe mke wake wa pili.
Mke wa pili? Mjomba, na maana gani?
Na maana hiyo hiyo, mke wa pili wa kaka Bokole.
Hapana. Bokole alioa, kwa nini afanye mambo kama hayo?
Hiyo mjomba, hiyo haitosaidia. Tufanye hivi. Kwanza nimetumwa na mama, anahitaji kuonana na wewe. Umpitie nyumbani.
Kwa sasa hivi napitia mahali, lakini nitakuja baadaye huko.
Sawa mjomba. Sawa, acha mimi niende.
Sawa, karibu.
Sawa, asante mjomba.
Shikamoo mjomba.
Ninashukuru sana, sijui kutokako mjomba.
Alhamdulillah, nashukuru pia.
Salama tu, naona unaenda kwa dadako.
Yes, mpaka hivi.
Afadhali nimekuona mjomba. Maneno ninayoambiwa kwa kweli yanahuzunisha.
Maneno gani hayo mjomba?
Nianzie wapi hii aibu hii? Sijui ni ukoo ama ni nini. Maana hata dada zako nyumbani wananisumbua sana, hasa hasa Sona. Jamani, nyinyi watoto mbona mna shida?
Kwani kuna nini mjomba?
Bokole, unatuaibisha kwa matendo unayofanya. Wewe Bokole ni mtu mwenye akili ya kufikiria. Sasa ni kitu gani kilichokufanya ukashawishiwa na kuleta mwanamke mwingine?
Juzi juzi tu hapa tulipeleka posa na tukafanya sherehe. Mkeo kwanza yuko na mtoto mmoja, unaleta wa pili. Bokole mjomba.
Naam.
Hebu acheni mambo ya aibu aibu, nyinyi watoto mnatuaibisha sisi wazee hapa kijijini.
Naomba unisamehe.
Sasa maji yamemwagika, yatazoleka tena? Mimi ninaenda huko kwa mama yenu tukaongelee vizuri hapa njiani. Tutaonana nyumbani mjomba.
Sawa mjomba.
Kiukweli hapa kijijini maisha ni magumu kweli yani.
Ni kweli.
Lakini venye rais wetu alitoa hii Hustler Funds. Kidogo kidogo naona ametupiga jeki, manake wengine maji yalikuwa yametufikia shingo bana.
Eti
Sawa, lakini
Ushaanza kuongelea mambo ya Hustler Fund hapa. Ah, wewe bana.
acha hivyo basi.
Kitani, Kitani.
Ah, jamaa. Wewe vipi?
Poa.
Poa.
Poa sana, inakuwaje?
Fresh
Fresh, mbona mnakuwa kama mmeboeka vile?
Kiasi.
Labda kubweka sababu sisi siwajua wasela.
Mmekaa fresh sana, ndo nimekuja mwenyewe sasa.
Keti.
Karibu karibu.
Inaonekana mmeningoja kwa hamu.
Eti
Kabisa. Siku hizi unapotea kweli.
Tuelewa tena, wapotea potea.
Potea ulikuwa tena maisha haya.
Mkono amekuwa jini kupotea.
Beni, kile kitu ulichoniambia ni cha ukweli.
Enyewe Beni sio mtu mbaya, ni venye ulimuelewa vibaya. Beni, sisi vijana kila mmoja kuna kasoro yake.
Ndio. Ni kweli.
Anachokiongea ni sahihi kabisa.
Kweli. Kitani ni mtu wa karibu kwetu.
Ndio.
Na sidhani kama ningekuwa na nafasi ya kumdanganya ama kumuongopea pengine. Huyu ni brother Meni.
Kweli. Huyu ndugu wetu wa damu kabisa, sababu urafiki ni sawa tu na undugu.
Kweli. Nakumbuka tulipokuwa watoto tukicheza ule mchezo wa ukuti ukuti.
Unatukumbusha mbali.
Hata mimi.
Ushaanza kuleta zako.
Yaani mpaka sasa tuko wote. Lekati bana, tumetoka mbali sisi.
Huu ni zaidi ya yaani huu zaidi ya urafiki ndio ni undugu kabisa.
Na ni kweli mimi Kitani huyu nimwambie ule ukweli kwa sababu ni mtu ambaye tumeshakuwa wote kitambo kitambo.
Ya nini tumfiche?
Unaona?
Tuwekane wazi kabisa.
Lakini pia Kitani, mimi kitu ambacho nimefurahia zaidi ilikuwa yani umesoma na ukakubali kuwa sisi tunakuelekeza katika njia ambayo iko sahihi na tunakurekebisha yani.
Nimeshawaelewa Beni na Lekati.
Ndio.
Mimi yule mwaliwani simhitaji kabisa kumuona mbele ya macho yangu.
Unajua nini? Afadhali Hamida yule pale mkahawani.
Hapo ndo ushasema sasa hapo.
Alafu yule mwenyewe ni kama kaangukia kwake.
Ndio.
Sasa bado wewe bana, mpira umewekwa hapo penalti ukikosa mwenyewe.
Acheni Hamida. Naambia jana mimi nilipatana na Msupu, naambia sijui kama alizaliwa siku ya Alhamisi ama nini.
Okay, sawa sawa sawa. Lakini unajua kaka Bokole yuko hatarini saa hii. Na sidhani yani huu mtaa watu watamuonaje huyu jamaa?
Kwa nini?
Haswa haswa mke wake.
Unajua binadamu kazi. Lakini huyu yake amechukua paka kazi za wenzake akaziweka kwake.
Unajua hilo swala hilo ndio linaumiza vichwa watu sana.
Lakini pia tamaa.
Mambo madogo huwa watu huyapitia hayo.
Pia tamaa, lakini unajua sisi wanaume tuko na tamaa.
Lakini
hasa vijana, kama damu bado inachemka. Jicho nalitoa kila ukiona unataka yani urambe tu.
Mimi naona sio vizuri. Sababu yule alioa yuko na mke wake.
Ni kweli.
Ndio bana, Nitosheke.
Mambo gani anafanya? Mambo gani?
Kama shetani yule, lakini alimpitia.
Wajua, lakini mambo mengine tunamsingizia shetani bana. Lakini pia sisi akili zetu zitufanyie kazi, pia turidhike na tupatacho.
Ni kweli kile kaka.
Hata kuna mtoto.
Tuachane na hayo, ila yule jamaa anachokifanya si kizuri.
Lakini pia mimi, yani mimi nampa kongole huyu jamaa yani.
Kiukweli Kiukweli Bokole anahitaji ushauri tena mkubwa sana kwa vijana wenzake haswa.
amekubali kabisa.
Sana sana.
Lakini wajua yule shida yake pia anajitenga tenga na sisi. Tutamrekebisha vipi?
Pole pole tu atatusikiza.
Hata kama yule ni ndugu yangu, lakini sasa tusimlaumu sana. Sababu unajua wanawake wale Wako na ushetani mwingi sana, hata ushetani mwenyewe anaweza asiufikie.
Ah, wewe shetani Hapo
Kweli kabisa. Bro, hayo mambo yako hayo.
kidogo naona hapo mende kadondosha kabati. Hapo imezidi.
Hapo si kweli hapo.
Wala mna maneno ninyi, mna maneno.
Alichongea ni kweli, alichongea ni kweli, huyu ni kweli.
Ni sawa kwa tembo na manati, manake alichongea shetani ashindwe na mwanamke wa shetani.
Acha tulia, lakini
Hapo ni huru.
alichongea ni ukweli huyo. Kumbuka alimchukia mpaka huyu ndugu yake.
Unaona sasa.
Alimchukia, so na sasa alikuwa amefikia wapi huko?
Lakini yule msichana ndo alikuja vuruga.
Ndio ni hapo sasa ndo akaongea huyu.
Mwaliwani ndo naona kama nilikosa.
Si ndo hapo?
Mimi naona ile familia ilikuwa vizuri sana.
Yaani kabisa kabisa ni wewe usha fall in love
Kwa kweli jamaa, tunaongea mengi sana, tujifunzeni. Kile chenye alichokifanya si kitu kizuri haswa kwa vijana kama sisi. Tusielekee katika ule mwelekeo ule.
Wakati ukioa lakini
Walikuwa walipangana nao hawa.
Tuchukulie kama funzo.
ujue wakati ukioa huwa ushaamua kubadilisha maisha yako, ushaamua kuacha ujana. Sasa mbona huyu bado anapenda kuonja onja nje?
Hakujikubali ama alioa mapema yule jamani, kwa vile alioa mdogo.
Jamani, sikilizeni, mimi naona stories zitakuwa nyingi na nilikuwa nawahi mahali fulani.
Oh.
Kwa hiyo itabidi niwaache kiasi.
Leo Alhamisi, leo Alhamisi.
Si unajua.
Leo si anaenda mahali.
Makaini wewe.
Poa basi.
Atakwenda zako sokoni.
Okay, sawa. Hakuna shida, wewe nenda sokoni.
Ona, basi utamuona huko nje, najua unafuata nani.
Ushaanza tayari. Mimi niliachana naye yule.
Utakuwa kabokole pia wewe.
Usiwe kama kaka Bokole.
Lakini yenyewe sisi vijana tujirekebishe.
Ni kweli.
Tuchukue mkondo mzuri kabisa, yani maji yetu yafuate mkondo mzuri.
Ni kweli kaka.
Tusifate njia ambazo zitatupoteza sisi vijana. Hasa wewe kijana mdogo, alafu uko na mke ulioa, uko na mtoto, alafu unaona tena msichana mgeni.
Msichana mgeni.
Tena huyo huyo unamtolea macho.
Ayo sio
Tena size ya yule msichana ni size yake kweli.
Tena size ya yani size ya huyu brother yake bana yule.
Lakini sasa nashangaa yenyewe, lakini tuachie Mungu, hatuwezi tukajaji zaidi. Usije tukapitiliza.
tukapitiliza.
Hatujui kesho yetu pia sisi, haijui ni Mungu.
Ndio hivyo.
Kweli. Sio wajua ni sawa na usiku wa giza.
Kweli.
Ona mtoto mdogo yule karibu ndoa ya mwenziwe.
Mageni hayo.
Kumbe yule msichana hasikii, wana muonaga onaga huku mtaani tu mimi.
Ulimwona wapi?
Alo.
Nasema mwenzangu.
Nasema mimi. Yule mwaliwania anachokifanya hakipendezi. Utawezaje kuwa na bwana wa mtu? Siri angempenda kitani. Aibu.
Wewe nawe, wewe unapenda kusemaga semaga kitani tu hapo.
Ah, wewe acha nijivunie.
Alo.
Alo.
Wasichana mjini nyinyi mtazua vioja mwaka huu. Bokole na shanga atakwamwaliwa nitabanduki.
Habanduki kabisa.
Nakwambia wewe mwaka huu tutaona moto.
Nimekusikia. Kwani nyewe wasichana hamna kazi ya kufanya? Nashangaa. Eti Stara, unapokaa hapa baada ya muda huwa unapata mshahara eh? Huu ni ufisadi, huu ni umbea na hautowapeleka mahali. Nawaambieni msipende kunifuatilia, mtaona moto, mtauponza. Mwanzo wewe sona we, mwangalie vile. Tokeni hapa, je kwa dhuru mimi.
Majirani venye wanachukulia, familia nayo. Na je, mke wangu akija akijua hii story atalichukuliaje hili? Nampenda sana mke wangu. Hivi ni kitu gani kilinichanganya lakini? Hii tamaa ilitoka wapi? Mbona ifikie hatua hii? Ama kweli shetani ni mwovu wakati wote. Waliposema kuwa wahenga, ukitendacho kizani mwishowe hutokezea, hawakudanganya. Sahii niko peke yangu nikijuta na kujilaumu nilichofanya. Ama kweli mshahara wa dhambi mwishowe ni mauti. Kwa nini niwe hivi? Maskini mke wangu, mtoto wangu, si nitawakosa bure mimi. Nini kilichonisibu mpaka nikaamua hivi? Mapenzi. Nani kayaleta mambo haya? Mbona yanatesa wanaume hivi?
Bokole, mtoto wa mzee Ngulusumu, mtoto anayezama kwenye history za mapenzi. Utauponza
Bora nimekuona rafiki. Wewe unanijua vyema na mimi nakujua pia. Mimi tayari nimeshangamia
na dimbwi la mapenzi. Iko nafasi unaweza ukajiokoa. Zuia jiwe.
Kama maji yako kasi, naweza zuia jiwe kweli?
Bokole, sio wakati wa kujilaumu. Iko nafasi yake na niko na wazo. Basi chagua anayekufaa ili upunguze kutetemeka kwako.
Mtilo, mke wangu ananipenda sana.
Hata mtoto wako hivi ajue huko unamfanyia hivi, angeridhika kweli?
Nimekuelewa. Wadiwa ni msichana ambaye nimezaa na yeye, nimepitia shida na yeye, nimeng'ang'ana hivyo vyote ili mtoto wangu ale akipendacho. Mke wangu ilifika mahali nikamtuma kwao. Mtilo, unajua sisi wanaume tuna connection nyingi sana. Nilipogundua kuwa kuna wale wanaocheza chama, nilichukua nafasi hiyo na kumpa mke wangu pesa ili kuifanyia minajili hiyo. Ninavyosema hapa, mke wangu hajarudi nilipomwagiza kuchukua pesa kidogo ya kuja jiendeleza.
Hujampigia simu pengine?
Mtilo, simu nilipiga na anachosema ni kuwa anakuja leo na leo haonekani. Mi hilo ndo linanipa wasiwasi haswa mtoto wangu.
Sawa, mpe wakati, atafika tu na utamuona.
Sawa.
Basi mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu, acha niende hivi alafu tutapatana.
Sawa bro, asante kwa muda wako, sababu singekuwa wewe sijui ingefanyaje.
Unajua nini rafiki yangu, yule kitani nayo anipenda, hapo ndipo nachanganyikiwa.
Kwani wewe hapa ulikuja kwa ajili ya nani?
Ya Bokole.
Sasa kinachokutia wewe wasiwasi ni nini? Kaa mbali naye.
Sio vizuri, alafu isitoshe naishi hapo kwenu. Sasa nikimchukia itakuwaje?
Kitu ninachokijua ni kuwa kakangu Bokole anakupenda sana na ndiye aliyekufanya ukaja hapa. Hivi unataka kumkataa?
Simaanishi hivyo, ila naonekana na umri mdogo kwake.
He, makubwa. Basi hangeaniambia nikulete, ungemwacha na huyo mke mwingine.
Mke mwingine?
He, kwani hujui alikuwa na mke mwingine? Ama kweli.
Unaniambia nini Maua? Yeye alisema kuwa nikimaliza shule atanioa. Ona sasa ameniharibia maisha yangu. Maua, mimi nilikuwa na malengo yangu, kwa nini hakuniambia?
Sasa mimi ndio wakunambia au ni yeye ndio wakumwambia? Alafu usinitishe, sawa? Hayo ni yako mwenyewe, yamalize mwenyewe. Na nimeshaenda.
Yaani wewe ni wakunifanyia mimi hivyo?
Kwa taarifa yako dada, mke wa kakangu ambaye ni wifi yangu yuafika leo.
Wenyewe. Karibuni. Karibu mwana. Za huko. Kitani. Kitani. Shemegi yako ndio huyu ameingia.
Ah, shemegi. Poa niambie. Uko poa shemegi? Za huko?
Nzuri si hapa.
Ah, karibu shemegi.
Eka huo mkoba.
Chukua mkoba weke ndani baba.
Huo mkoba.
Wangu mmekuwa. Karibuni jamani, karibuni nyumbani.
Asante mama.
Hai, za huko.
Nzuri kama sijui hapa.
Mjukuu wangu amekuwa. Jamani. Hai, karibu.
Asante.
Mama.
Na wengine wameenda nasi wapi?
Ah, huo mama ametoka kidogo lakini alikuwa hapa, alikuwa ni shemegi yako naye nafikiri
Shamuona. Wifi Maua.
Naye pia naye yuko hapa hapa. Ndio huyo wifi yako anaingia.
Wifi! Mambo. Nzuri. Ah, njoo kwa shangazi yako mama.
Nenda kwa auntie.
Nimekumisi huyo. Na ulienda naye kabisa.
Ni kabisa ningerudi naye tena.
Asubiri kaka aje. Keti hapo ngoje baya.
Karibu lakini.
Asante.
Ah, watoka wapi?
Natoka huko maziara. Si unajua tena sisi twatembea, ona yenyewe miguu.
Tembea wewe. Ah. Huchoki kuzunguka.
Tuachie nani?
Hata mgeni ingia hapo yoja aniuliza yu wapi wifi yangu, naambia yuko hapa hapa. Matoro watoka
Ndio mimi nishakuja. Haya wifi. Huko ulikotoka kuzima?
Zima hata sijui.
Na sasa tuna neno.
Naona hivyo.
Karibu tena.
Kwangu hata amenisahau jamani.
Ashazoea maisha mjini.
Lakini umekukumbuka mpaka umerudi tena.
Namkumbuka mama mkwe peke yake.
Na mimi.
Hapana.
Oh, itabidi niondoke pia mimi niende zangu mjini.
Ulitoka huko bahari.
Basi kama nimetoka huko sifai kurudi.
Ah, umetuletea nini?
Zawadi zipo.
Ah, sawa sawa.
Shemeji.
Vipi wazazi wenzangu huko?
Na ahadi yangu
Ipo pia.
Wewe nawe utulie, mimi nauliza wazazi huku, wewe nawe uko na zawadi.
Wapi dada?
Tutaangalia haya ama tutaangalia wewe huku?
Yoja sasa hivi babako. Umesikia nyanya?
Aliniagiza na mimi ahadi yangu kama
Mama yuko wapi mama?
Hawana neno lakini.
Hawana neno wote.
Karibu huku ndo nyumbani.
Na yenyewe wamewasalimu sana.
Huyu jamani.
Naona wamekutukumbuka pia.
Sana.
Ah, karibu karibu.
Asante.
Babake Bokole, nakwambia mjukuu, nakwambia hata hasahau kabisa watu wa kwao.
Nyanya.
Jamani. Babako yuko wapi babako? Ha?
Njoo kwa shangazi yako. Kwani nimetamani?
Huyo.
Wewe, mbona ulikawia na nilichokuagiza? Waniangalia, wanijue eh?
Bokole mwanangu, hata salamu.
Mbona mume wangu mbadilika hivi? Si ungoje kwanza nikapumzika na hii safari. Na venye ilikuwa ndefu, alafu nikakuelezea. Hebu ngoja kwanza nikanywe maji.
Kwa chizi au?
Yaani mimi chizi eh? Eh? Mimi chizi.
Yaani wanipiga kofi. Nimekufanya nini? Mama, nimemfanya nini huyu?
Sasa Bokole umefanya nini wewe? Sasa tumezaa mtoto, tumezaa vituko hapa. Mama Bokole, angalia mtoto wako huyu.
Bokole, kwa nini upige mkeo mbele ya macho yangu? Amekufanya nini mwanamke wenyewe? Amekufanya nini? Kwa kuwa amekwambia kwa atakueleza baadaye ndio kosa au kuna kosa lingine? Nieleze basi. Kwa nini unamdhalilisha mkeo mbele ya macho yetu hivi? Hapana, utatuambia.
Haipaswi kupiga mkeo mbele ya watu kaka, hutendi haki. Alafu unampiga bila kosa. Kaka, hutendi haki.
Ah mama, kwani hujui? Huyu mke wangu ni mjinga tena wa mwisho. Mimi nachotaka nijibu. Yeye aleta upuzi. Eti mimi ni chizi.
Basi mume wangu, naomba unisamehe.
Bokole, yaani mama kunifanyia mimi hivi? Mimi niliona utakuwa mwanaume mwenye malengo bora kwangu. Bokole, si ungeniambia ukweli?
Mama Bokole, ona shida za watoto hizo. Ona shida za watoto.
Naziona.
Tungezaa wanawake watupu hapo.
Mama, mimi nilipangana na Bokole kuwa nikimaliza shule atanioa na hakuniambia kama ana mke mwingine.
Mume wangu, yaani uliamua kuwa kweli? Eh? Yaani uliamua kuwa kweli?
Hapana. Hebu achaneni bwana. Achaneni.
Bokole.
Bokole.
Utaonyesha nini sasa hiyo?
Mama, hebu keti hapo.
Utaonyesha nini sasa?
Nini kaka sasa?
Hebu keti hapo.
Sasa mambo
Mwaliwani, tafadhali, Mwaliwani, tafadhali, naomba nisamehe tafadhali. Bado nakupenda tafadhali mama, tafadhali naomba nisamehe mama, naomba nakupenda. Bado naomba nisamehe mama, tafadhali. Naomba nisamehe.
Niache nibaki peke yangu.
Hebu turudi. Kwa nini sasa mambo?
Hebu turudi mwanangu.
Jamani.
Naomba nisamehe mke wangu. Singependa jambo. Moyo nakupenda.
Wanichukuliaje wewe? Wanichukulia vipi?
Mama Bokole.
Yaani unionyeshe mwanamke mbele ya macho yangu, alafu nisamee mke wangu. Nakupenda.
Najua mke wangu, najua, ndio maana naomba msamaha wako tafadhali.
Wanipenda. Usiniguse tafadhali. Usiniguse.
Tafadhali mke wangu, naomba unisamehe.
Nakwambia usiniguse.
Tafadhali.
Tuheshimiane.
Naam mama.
Kwa nini Bokole mwanangu?
Naam mama.
Kwa nini umdhalilishe mkeo?
Ni moyo tu mama. Nampenda bado.
Mimi sina moyo.
Nini mkeo?
Naomba unisamehe mama. Naomba unisamehe mke wangu. Bado nakupenda.
Mimi sina moyo, si ndio?
Moyo tu, sitawahi kutenda tena mke wangu.
Wewe uko na moyo lakini mimi sina moyo.
Naomba unisamehe.
Si ndio?
Sio hivyo mke wangu.
Wajaribu kumaanisha nini hapo ukisema moyo?
Ni moyo tu umedanganya mke wangu.
Eti moyo.
Tafadhali naomba unisamehe.
Baba Bokole.
Nakupenda. Tafadhali mke wangu.
Usiniguse tafadhali.
Mama, hebu punguza hasira. Sawa mwanangu, msikize mmeo. Kama yule mwanamke aliyokuja hapa alikuja kuvunja ndoa yenu, naomba mwanangu msikilize mmeo. Tafadhali mwanangu, rudisha hasira chini.
Lakini mama, mimi siwezi kumlaumu mwanamke yoyote yule. Lawama zote atazibeba mwanao.
Mama, msamehe bwanako. Alikuwa ni shetani tu huyo. Msamehe, muishi kwa amani. Mimi ningekuwa hivyo na mamako tungekuwa hapa kweli? Ungekuwa ameenda kitambo. Msamehe.
Mtoto wangu. Jambo mama.
Msamehe mmeo mwanangu. Kilichonyolewa na mtoto akakaa tu hivi.
Mama, lakini nitamsamehe kwa ajili yenu na mtoto wangu.
Msamehe mama.
Lakini kama isingekuwa hivyo, nisingemsamehe mpaka kufa kwangu.
Msamehe.
Asante mama. Asante.
Tena sawa, nimekusamehe mume wangu lakini usirudie tena.
Kweli mke wangu?
Ndiyo.
Umenisamehe kweli? Aiwa mama. Umenisamehe kabisa mke wangu?
Ndiyo.
Asante.
Asante.
Asante.